Ni fedha na dhahabu bado ni zake, tunazihitaji tuwe na maisha bora pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna haja gani nikuwe na haya yote na nimkose? Nikose uhusiano wake, uhusiano wa Mungu na mimi uwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo bado cha muhimu sana ni ufalme wa Mungu. Tutafuteni kwanza ufalme wake na vingine vyote tutaongezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote tutaongezewa. Mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wacha tutafute kwanza ufalme wake. Tuzidi kutembea na yeye. And you'll never lack. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaikosa. God will make a way. Because he is a way maker. Atatengeneza njia, maana yeye ndiye anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado pia tukiwa tukipiga tu story, mawazo yakanikujia kwa kichwa. Na nikasema, na leo hii Christmas kuna watu wengine watapoteza vitu zao, kuna watu wengine ndoa zingine watu watakosana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wametegea tu vitu vya ulimwengu. Amen. Hawajategea Mungu. Kwa hivyo hawataelewa situation venye iko. Lakini tukielewa situation, tukiwa na Mungu atatuwezesha tuelewe situation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo bado ni shukrani, maana bado Mungu pia amenipa uwezo wa kutafakari. Amen.
Amen.
Sometimes pia ni vizuri na ni vyema ukikaa mahali unatafakari. Amen. Unatafakari venye mambo ilivyo. Unatafakari mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yenyewe vita ni mingi, lakini Mungu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye ushindi, ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama yeye. Kwa hivyo mimi namrudishia shukrani na bado pia ninatoa ushuhuda, maana yeye amekuwa Mungu mkuu katika maisha yangu, maana amekuwa Mungu mtetezi, amekuwa Mungu na ambaye ananisaidia kila wakati.